Twende nyumbani dadangu, twende nyumbani.
Hodi hodi huku.
Karibu karibu.
Ah, mzee Mawazo.
Naam, haya bwana Joshua.
Ah, habari ya siku nyingi bwana.
Nzuri nzuri bwana. Naam bwana Joshua. Karibu karibu. Kama unavyoona hapa niko nyumbani.
Ya.
Nimebarizi tu.
Ah, nashukuru. Ndio maana nimeamua kuja kutembelea leo, manake unajua una mandhari mazuri sana wewe.
Ndio. Wacha mambo yako bwana Joshua bwana.
Ah, nakwambia ukweli, mandhari yako ya kupendeza kweli.
Eh? Si mambo na mazingira tu kwa kupata hewa nzuri.
Naam.
Miti pia ni vivutio vya mvua. Unaona?
Naona siku hizi umebobea katika mambo ya kilimo kabisa mpaka wajua.
Sio hivyo, ni mambo ya kawaida tu, kawaida tu ndugu yangu.
Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri kabisa.
Najua kujituma pia.
Ah, ni vizuri. Kwa hiyo usisahau nitafutie huyo kijana nitengenezee, hata mimi ningependa mandhari kama haya.
Usijali kwa hilo ndugu yangu, wala usiwe na wasiwasi.
Nashukuru. Nashukuru.
Ridhaa! Ridhaa! Mletee mgeni maji.
Ah, haina haja, haina haja.
Namna gani bwana?
Niko sawa mimi, nashukuru.
Maji tu.
Ah, sawa, sawa. Sawa.
Ng'andu. Ng'andu. Ng'andu baba.
Eh, mama.
Njoo kidogo.
Oh, alikuwa hapo nyuma kidogo.
Ulikuwa wafanya nini?
Na ule huu alikuwa na ujenga jenga kidogo. Naam.
Oh, wanangu. Baba yenu alifariki na hakuacha rasilimali yoyote. Aliacha shamba na hili banda tunaloishi. Umenielewa? Kwa hiyo Ng'andu mwanangu, wewe ndio mkubwa. Pengine una chochote ambacho umefikiria tangu afariki babako?
Mama, kwa kweli na mimi kuna kitu nimefikiria kuhusu ile pesa iliyotolewa ya pole. Mimi naona tuanzishe biashara ya samaki.
Biashara ya samaki.
Sijui walionaje au sio dadangu?
Shani mwanangu, umekubaliana na wazo la kaka yako la kuuza samaki?
Naam mama. Ndiyo mama, ni wazo zuri sana. Mungu aijalie hiyo biashara ili niweze kusoma.
Inshallah. Haya ni hayo tu wanangu, nendeni mkaendelee na shughuli zenu. Mzee nao ndio huo.
Samaki, samaki, samaki. Samaki, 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 samaki. Samaki, samaki, samaki. Samaki, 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 samaki. Kula samaki, kula samaki, kula samaki, kula.
Samaki! Samaki!
Samaki.
Ah, nisi.
Angu samaki hapa.
Wauzaje?
Unaona wadogo?
Ah.
100 100, kuna huyu mkubwa hapa 500 na wao wengine 200 200. Huyu nataka wapi?
Wewe umesema ni pesa ngapi?
Huyo hawa 500 hawa kubwa kubwa hapa.
Sasa mimi nataka huyu.
Unataka huyu?
Eh.
Sawa dada, kuna mfuko. Hebu shikilia kidogo. Haya, ndio hawa sasa dadangu samaki.
Ah, asante.
Ya, sasa dadangu hapa mtihani sasa chenji.
Kesho pia tuletee samaki tena.
Chenji. Ah, sawa.
Ah.
Sawa sawa. Ah, samaki, samaki, samaki. Samaki.
Hiki chakula ni kizuri sana, hususan hawa samaki. Unajua hawa samaki wa kuchemsha kwa kweli mimi wanawapenda sana. Na chakula ya design kama hii mimi huwa kinanipa faraja mzuri, kwa sababu na hakika samaki kama hawa wanaleta kitu chochote mwilini.
Wewe wasifu samaki tu, mbona usifu mpishi?
Wanajipika wenyewe hao. Na mpishi naye pia.
Sawa mamake.
Bahati mwanangu.
Abe mama.
Mwalimu wako hajakwambia kwamba ashakulipia pesa ziada?
Bado mama.
Kwa nini?
Ina maana leo hukusoma masomo ya ziada?
Nimesoma lakini sikufukuzwa.
Maanake ushalipiwa.
Mamake Ridhaa.
Naam.
Natakana wakati mwingine watoto wapatie time mzuri ili Ridhaa ampatie mafundisho kidogo Bahati kwa sababu mitihani iko karibu.
Sawa. Ridhaa.
Be mama.
Wapaswa mfundishe mwenzako masomo ziada yenye hajui. Sawa.
Sawa. Bahati, waifanya nini simu yangu?
Naangalia picha tu.
Angalia picha tu, mpatie simu yangu. Bahati, acha nikwambie, leo pampita muuzaji samaki, hata leo sikuenda sokoni.
Si umefurahi hukuchoka?
Basi muuzaji samaki wewe mwenyewe basi ni mpole na ni handsome, anaogopa kuniangalia.
Leo mwenyewe, leo ti tayari.
Hey. Nawe sasa tulete samaki tu.
Ah, kazi yangu itakuwa nikichukua samaki wa bure tu.
Pesa za bure tumwangalie.
Polepole sije ukatumbukia kwenye kisima cha maji machafu.
Usinione mtoto mdogo sana kwamba sijui zuri na baya.
Haya maua yangu sasa hivi yamekuwa mabaya. Takana niletee yule kijana ya jikoni mwanzo, alafu ndio tuangalie mambo mengine.
Samaki, samaki!
Ridhaa! Ridhaa!
Kula samaki!
Leo hamtaki samaki?
Hapana, nasikia pesa naja.
Haya, sawa sawa.
Samaki, samaki wewe! Kula samaki!
Muuzaji samaki, hebu subiri kidogo.
Ah, sawa, asante. Samaki.
Hapana. Sasa kuna kijana wangu yuaje atakuja kununua samaki hapa.
Oh, sawa.
Habari yako kaka?
Poa poa.
Mambo?
Fresh.
Mimi naitwa Ridhaa, na wewe je?
Oh, jina zuri sana. Mi naitwa Ng'andu mwa pamoja.
Amazing.
Hizi.
Jina zuri. Amani Ng'andu, nikuulize kitu.
Bila shaka unaweza niuliza.
Ushaoa?
Mambo na kuoa, sasa wewe umekuja hapa nikuuzie samaki ama?
Naomba nisikilize Ng'andu. Useme hivyo ukavunja moyo anayekupenda.
Endelea.
Wajua Ng'andu, ni wavulana wachache sana wanaojitolea kutafuta maisha ya baadaye. Kama wewe, wako wengine watakao kupenda na wengine watakao kudharau.
Ah. Sasa
Basi jua yuko anayekupenda na ni mimi hapa.
acha kunitania Ridhaa. Nguvu zangu ni za maji ya kisima. Nitaweza wapi ya Zamzam mimi?
Ukweli wangu ndio huo Ng'andu, lakini kayafikirie niliyokuambia, kisha niletee jibu langu.
Ah. Haya.
Subiri kwanza. Anyway, kwa vile nimekuchelewesha sana, niwekee samaki wote kisha niambie ni pesa ngapi.
Ah. Najua yale yale tu. Ah, sawa.
Haya, sawa. Sasa utachukua na
Acha tu nishike hivyo hivyo.
Ama wewe chukua tu na hii ndogo.
Asante.
Hii. Sasa zote hizi hata samaki wenyewe hawafiki hii pesa hii. Huyu msichana au vipi?
Bahati, Bahati. Wajifanya unisikii?
Wasemaje?
Mambo.
Poa.
Hey, salamu zangu unazifikisha ama unazipotezea tu?
Nafikisha, lakini Ridhaa mwenyewe iko na kazi nyingi.
Nenda kampunguzia hizo kazi mpaka aje nione.
Wanilazimisha?
Sikulazimishi Bahati. Si unajua uliniambia kuwa unataka ufaulu mtihani. Ukifanya hivyo nitamwambia mwalimu atakupatia majibu, utafaulu.
Ha. Nitawashangaza mwaka huu nikipasi. Wataka saa ngapi na ni wapi?
Magharibi, karibu na kisimani.
Sawa.
Haya, poa.
Poa.
Unisalimie pia huyo. Lakini hii leo ni lazima niende nikanyolewe, nipige kipamba kidogo, shati ya pasi kama ya Valentine. Nikifika huko lazima atanikubali tu.
Dada, mambo?
Poa, hujambo?
Sijambo.
Kwema shule?
Kwema, lakini dada nimetumwa.
Umetumwa na nani?
Na Ngao.
Kwambiaje?
Ameniambia nije kuambia ukutane naye kule karibu na kisimani.
Saa ngapi?
Karibu na adhana magharibi.
Ameokota nini huyo? Kila siku huwa ananiona, haniambii kitu. Mimi nilichoka dada.
Dada, nenda ukamsikilize. Huenda amepata hospitali, uende ukashikilie.
Siku zote huwa niambia mazuri mdogo wangu.
Ili nije nitambe.
Wapenda raha wewe.
Nikifanikiwa kumwoa Ridhaa, watanikoma hapa kijijini. Mimi dokta, yeye nesi.
Wacheka nini wewe? Au ulichizishwa huko India?
Hapana, nayafurahia tu maisha yangu yajayo.
Kweli kabisa, ule msemo uliosema ukisoma sana huwa mjinga haujakoseka. Hivi ni nani alokuambia anajua kesho kutatokea nini?
Tuachane na hayo. Najua wewe ukija kwangu muda wako ni kidogo sana. Naomba unisikilize nitakachokuambia.
Endelea, nakusikiliza kwa masikio yote mawili.
Sawa. Ridhaa, unajua viko vingi sana vinavyopendeza hapo ulimwenguni, lakini huwa kuna kimoja ni chaguo la moyo. Najua unalifahamu hilo. Vile ninavyokuona, urembo wako, walking style yako, unahitaji mtu yule ambaye atakayekupenda kwa kila sekunde, atakayetumia muda wake kwa kushangaa vitu unavyovifanya. Mbona unaangalia kando na mimi ndo nakuangalia?
Pia mtu yule ambaye atakayejiuliza uko wapi na je, uko uliko uko salama ama unahitaji usaidizi. Ridhaa, mtu atakayekusaidia ili uzitimize ndoto zako. Najua unataka uwe nesi mkubwa, ufungue chemistry au yote, naona ilikuwa ukiniambia kwa shule, si ndivyo? Atakayekuchunga, kukulinda na kukujali. Ridhaa, na kuhakikishia ni mimi Ngao tu peke yangu ndiye ambaye nitakayetimiza yote hayo kukufanyia. Nifanye nini ili unielewe Ridhaa? Na kuomba unikubali ili nitimize ndoto yangu ya kukuoa wewe.
Ama kweli umekosa kazi ya kufanya.
Ridhaa, nielewe, mimi nakupenda.
Hivi waniona mtoto mdogo sana wa kudanganya hizo ngeli zako? Basi mpende Mungu akupeleke peponi.
Ridhaa, basi hata kama unipendi, na kuomba upokee hii zawadi yangu ndogo kabisa ili nipate faraja kwa moyo wangu.
Ha? Naomba unielewe kaka, ipeleke kanisani utabarikiwa. Nipishe mimi.
Ridhaa, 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 mtoto mzuri kama Malkia. Nitafanya nini mimi ili kumthibiti? Niende kwa babu ama kwa vitabu? Nitajaribu tena.
Kataliwa kubaya cheni ya babaike.
Watu wengine nuksi tu, nuksi tu. Mimi naona wewe ndio mbona unasababisha mpaka kakataliwa wewe.
Maajabu ya Firauni haya kaka. Maajabu haya kaka, nimekusikiliza pale kwa umakini, wapromosha mistari yako, mtoto akuangalia tu, akuangalia tu. Kwa hiyo ungesema mahali kama msikitini, ungewashawishi Waislamu wote, lakini mwanangu, unapokuona umeandika kutulia, tatulia, lakini mambo mengine nataka busara tupate sisi watu kama
Tulia. Nakwambia tulia wewe. Wewe ukaliwa hujui ngao wewe. Unataka ukatakata kulingana tembo wewe.
Unijui wewe. Yusra.
Wasemaje mkalio, mbona mbio?
Tabasamu kama vile ninapotabasamu mtoto wewe. Utaniua wewe. Mambo lakini.
Poa.
Hivi watoka wapi huko?
Natoka matembezi tu mwenyewe.
Ah, peke yako.
Peke yangu nitembea na nani?
Najua watu wengine watembea na roho za watu wewe. Yusra, nalo la kusema mimi. La nitekenya katika moyo wangu mimi.
Haya, nisema.
Yusra, hebu niangalie juu mpaka chini alafu uniambie leo. Kila siku nakulilia mimi. Yusra, nakupenda, nakupenda.
Mimi ni mtu mzima na mimi niko na akili, si ndio?
Nakuona mtoto.
Sasa mimi najua moyo wangu pale penye unapopenda.
Wajisumbua wajua.
Sijisumbui. Sasa sikiliza nikwambie, moyo wangu uko kwa Ngao. Upo.
Acha nikwambie Yusra. Kitu kimoja tu ambacho chakutatiza. Wajisumbua wapenda mtu ambaye asiyekupenda. Watu wanakesha kuwanga njiani, kutembea na kupiga chabo. Nimeliona mwenyewe na kulisadiki mwenye mboni zangu. Huyu Ngao huyu ambaye waamilia, ambaye wananifanya mimi mpaka nateseka, amekataliwa na Ridhaa na macho yangu kumuona. Leo hii mimi mwenzako nakutunuku na zawadi yangu ya moyo na unitaki Yusra. Kwa nini? Kwa nini?
Amekataliwa au amekubaliwa, hilo halinihusu. Mimi nampenda Ngao kama halivyo.
Siwezi kataa, lakini nakwambia ni sawa, ridhisha moyo wako, uache moyo wangu usononeke. Lakini wacha nikwambie, hii zawadi yangu hii ilikuwa imekuwa ya kwako, wacha nikutunuku. Nikatae, lakini zawadi zangu vipokee.
Mimi hata sina haja na zawadi yako, na nakutuma ukatangaza kijiji kizima useme kuwa mimi nimekataliwa na Yusra. Upo?
Mawenge haya. Mtoto jimwage mwage, lakini unalo chembe unacho wewe. Hivyo unapotembea pia waniumiza, lakini ujue Yusra. Ha, hii zawadi yenyewe mimi nitaila. Hujui pia nimepata vipi hii riziki. Mashallah. Haya, kaniile mimi.
Msanii namjua vizuri sana yule.
Si yule wa Tanzania?
Ndio huyo. Wasanii wa Tanzania wakali.
Najua kucheza.
Nakwambia tusiseme kama mama. Anashindana na hawa hapa Kenya sasa.
Ila nyinyi wenyewe hamna kazi ya kufanya, pia msinge sifu wasanii. Saa zote saa zote masifu wasanii tu. Fanya kununuliwa vile, ufanye bidii na wewe upate kupata vyako vile. Sawa?
Sawa mama.
Odi! Odi!
Karibu.
Hiyo sauti kama ya kaka.
Inaweza kuwa yeye.
Ah, kaka.
Ah, dada. Mambo.
Poa.
Marhaba. Baba.
Naam mzee.
Shikamoo.
Marhaba.
Mama.
Naam baba.
Shikamoo.
Marhaba, jambo mwanangu.
Ah, sijambo.
Habari za siku mwanangu?
Nashukuru, alhamdulillah.
Habari za utokako mzee?
Karibu baba.
Ah, huko kwema.
Karibu mwanangu, kae.
Karibu.
Ah, asanteni.
Karibu mwanangu.
Mwanangu.
Baba.
Naam.
Na mama.
Naam.
Nimewamisi sana.
Ah, utushinde mwanangu. Nimekumisi sana.
Karibu nyumbani ujisikie sasa umefika nyumbani.
Asante baba.
Sisi hatuna neno, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa. Dada Bahati. Ndio yuko wapi?
Ameenda dukani.
Mama ya ndugu, siwezi ingilia. Acha nikae kimya.
Mama. Ni vile simuoni tu.
Yupo, ametoka tu. Nimemtuma hapo mara moja.
Dada Bahati.
Abe kaka.
Hapo kwenye mfuko kuna vitu vya jikoni hapo. Nimewaletea.
Sawa, acha mpeleke jikoni.
Ah, sawa.
Tumeshukuru sana kutuletea zawadi mzee.
Hata mimi nimeshukuru sana kuwaona wazazi wangu.
Tumefurahi sana.
Nashukuru sana. Najivunia pia mimi kuwa na mtoto kama wewe. Karibu mwanangu.
Mama yao.
Lazima tujisikie raha.
Yaani nilimtamkia Ng'andu maneno yale. Nilikuwa na ujasiri gani mimi? Wako wengine atakao kupenda na wengine atakao kudharau.
Ah. Sasa
basi jua yuko anayekupenda na ni mimi hapa. Kirahisi tu nimempenda muuzaji samaki.
Nilikutana na Ridhaa kwao nyumbani getini pale. Ananiambia amenipenda.
Ridhaa yule yule mtoto wa bosi.
Usiseme kuwa waota kaka, hapa ndo nakwambia hivyo, mtoto mwenyewe ndio hivyo, lazimika.
Kaka.
Kwa hiyo sikiza nikwambie. Kanipatia siku hizo na leo ya pili.
Tatu.
Anataka jibu lake. Nafanyaje kaka Dena?
Au mambo madogo haya.
Ufanyaje?
Mtoto wa kitajiri ukimpenda wewe, kukukubalia ni mtihani.
Kwa kivipi kaka?
Lakini mtoto wa kitajiri kashakupenda, fanya hivi, mtie mimba.
Ha! Kaka. Si umpanga mimi ndugu yako nipotezwe kweli?
Utapotezwa vipi?
Yule mama kisirani, unajua kisirani? Nikamtwanga mimba tule mtoto wa kike nishapotea. Ndugu yangu kwa ushauri wa basi. Si ndio tuache wacha kaka tuonana.
Hapana, nisikilize, nisikilize, nisikilize ndugu yangu.
Ah, nipe ushauri basi wa maana kaka, sio huo.
Kwa kuwa mtoto kashakupenda mwenyewe, wewe mkubalie. Ukishamkubalia atakupatia njia ya kufuata.
Ndio ushauri Dena huo.
Usijali ndugu yangu, mimi ndio mshauri wako hapa kijijini.
Ushaona? Sawa kaka, wacha tuonana kaka.
Ni sawa sawa, ufanyie kazi ushauri huo.
Haya haya kaka, mimi nakuaminia wewe.
Sawa sawa, usijali bwana.
Hapo.
Usisite kunitafuta.
Hamna noma.
Sijui nilikuwa amepita wala hajapita. Hebu acha nimsubiri. Ngao. Mambo.
Poa.
Jambo.
Sina neno. Mbona uko hapa?
Nakusubiri wewe.
Ah, una nini?
Songa hapa karibu basi nikwambie. Ngao, mimi niko na safari kwa kuondoka wiki ijayo na sijajua msimamo wako ni gani. Ngao, hebu acha kubabaishwa na kile kitoto kidogo.
Hivi Yusra, hunielewi ama vipi?
Si nishakwambia mimi hatufanani.
Hivi Ridhaa hana nini ambacho mimi sina? Yaani wewe baba na kile kitoto kidogo, mimi niko na kasoro gani? Hebu niangalie mwanzo niko na kasoro gani?
Hivi Yusra, unajua mapenzi ni nini?
Najua ndio maana wakusimamisha hapa.
Eti najua ndio maana nikakusimamisha hapa. Ungejua mapenzi ni nini, usingening'ang'ania. Kwani kumpenda mtu asiyekupenda ni sawa ya kujipa kazi isiyokuwa na faida.
Ngao. Ngao. Yaani nilivyojitahidi kukuelezea hisia zangu na hutaki kunielewa. Nitafanya juu chini mpaka nikupate.
Wajisumbua bure, labda uende kwa babu.
Ngao.
Ah, kwenda.
Ngao, I love you.
Ridhaa Ng'andu, hapana. Na maneno ni ya kweli ama stori za Abunuwasi? Takuwa kaniongopea. Mkali wao.
Nakwambia ndio mimi mkali wao. Sikiza sauti hiyo inavyonguruma kama ya simba.
Mkali wao Waswahili walisema awapo tabibu maradhi huenda mbali. Bora nimekukuta kwa sababu nina kibao kipya laini chepesi nimekuletea wewe tu, ukitia sahihi nijue ni cha kweli.
Sadakta. Acha kuvulia kofia mwalimu Dena wewe. Nipe maneno.
Bwana Ng'andu mvuvi, unamfahamu
Samaki samaki samaki, si ndio huyo?
huyo kabisa? Ridhaa naye mtoto wa Bi Mawazo, mama mwenye hela zake, wafahamu?
Karembo. Karembo. Karembo.
Huyo sasa
Shamjua yule mimi.
Bwana Ng'andu yaniambia mtoto kashajipiga kwake.
Hama. Allahu Akbar. Fanye mtume. Dena. Huyu huyu Ng'andu mnuka vumba.
Huyo natoka kukutana naye sasa, nikasema nikikutana na mkali wao atanihakikishia hili jambo. Niambie habari hizi unazo?
Nakwambia habari zote za hiki kijiji ziko hapa.
Ndio maana ukaitwa mkali wao.
Hilo ni jipya. Nakwambia hilo ni jipya. Kama Ng'andu muuza samaki wapendwa na Ridhaa, amemkubali. Anataka jibu. Ndio nakwambia yule jamaa mpiga pamba. Shombe shombe hivi, Msomali Msomali hivi. Ngao ngao ngao.
Daktari.
Wauliza jibu wewe. Ngao yule daktari. Yule jamaa mimi nilimuona hivi akimwaga mistari yake moja, mbili, tatu na akamwagwa. Sema
Kwani huyu daktari Ngao na Yusra ni kitu kipi? Mbona sielewi?
Yusra, huwa langu hilo mashallah.
Wacha
Ukinitajia mwenzako nasikia roho yangu kama teremshwa na maziwa baridi.
mkali wao.
Kwambia we jina lingia pale kwake yani. Ndio nakwambia cha nikwambie. Yusra vile vijizawadi nini, nachukua mazaga zaga, mtoto nampatia, anapokea kwa mikono yake miwili. Wewe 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 mkali wao, wewe wangu. We wamtaja mtu mwingine ati nani nani Ngao. Ulitemwa.
We. Sasa huyu bwana Ng'andu asiniletee habari zake, sitoamini tena jambo lake lolote. Mwanzo nikikutana naye tutakosana. Huyu bwana
Acha nikwambie. Dene, mimi nakuacha. Lakini jibu langu nikwambie, mwambie Ng'andu asijisumbue.
mkali wao. Ndio.
Si maji yake haya. Sawa.
Sawa bwana.
Salimia, mwambie anakudanganya.
Haya haya, safari njema bwana.
Sawa.
Samaki, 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 samaki. Samaki, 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 samaki.
Ng'andu.
Ridhaa.
Ni wewe?
Uko hapa?
Habari yako?
Nzuri, kwema?
Kwema.
Salama.
Nakusubiri kwa muda mrefu na usingekuja.
Ningekuchukia mno.
Ah, Ridhaa, una wasiwasi bure.
Wasiwasi wa nini?
Haya, samaki ndio hao. Sasa semaje?
Ah, nikasema kwa 500.
Samaki mimi nilikuwa nishawapanga kitambo kutoka bandarini, nikasema leo siuzi popote mpaka mfike kwa kina Ridhaa kwanza ndio nikazungushe sehemu nyingine. Haya, ndio hao hapa, nishakupangia hata tayari. Ndio hao hapa.
Ah, subiri Ng'andu.
Mhm.
Na ni vipi jibu langu?
Ridhaa, unajua maneno ulioniambia ni mazito mno. Na we Ridhaa ni msichana mzuri sana. Naona kama malaika aliyeshushwa kutoka mbinguni. Lakini Ridhaa, mimi ni maskini. Angalia maisha yenu alafu na maisha yangu venye yalivyo. Wazazi wako wakija kukuona hapa sasa umesimama na mimi unaongea maneno kama hayo, watakubali kweli? Si unanisababishia matatizo Ridhaa wewe. Mimi na wewe dada hatufanani. Mimi ni maskini.
Mwanamume huwa ni jasiri sana na ni kiongozi wa mwanamke. Ng'andu, mimi nishaamua. Kwa nini usiinue mkono wangu? Amini usiamini Ng'andu, nakupenda hata kama wataona maisha yako hayana thamani. Kwangu mimi yana thamani kubwa. Ombi langu kwako, nahitaji niwe wako wa pekee kwenye maisha. I love you so much. Naamini mimi ndiye malaika wako wa pekee. Usinitese wala kuutesa moyo wako.
I love you.
Ridhaa! Huyu mtoto mjinga sana. Baba, baba.
Kuna nini? Kuna nini? Ah. Hebu njoo kae hapa. Shida iko wapi? Eh? Eh? Kumetokea nini?
Wewe Ridhaa!
Eh, hebu tulia, tulia mama.
Ridhaa!
Tulia, kaa kule.
Nitulie nini? Atulie nini?
Hebu kidogo mamake.
Huo ujinga wenye amefanya huko nje nadhani ni mzuri.
Sijui sasa tu.
Haujanifurahisha. Kwanza nina kiu na wewe sana siku nyingi.
Sasa mama Ridhaa.
Sasa nini? Huo ujinga wenye afanya mtoto wako kule nje umekuridhisha?
Ridhaa umefanya.
Ankuambia kwamba amefanya nini huyo?
Umefanya. Sijui.
Ridhaa, iwe mwanzo na mwisho kukuona tena na yule karagosi wako.
Manisamehe.
Nishakusamehe, lakini iwe mwanzo na mwisho kuona tena na yule karagosi wako. Wataka kuwa kama baba yako, wataka kuniletea ufukara hapa ndani ya nyumba. Baba yako namlisha, namvisha, namfanya kila kitu, hadi chupi ya ndani pia namnunulia. Wataka kunifanya ujinga hapa? Iwe mwanzo na mwisho tena, sitaki ujinga. Muulize babako kitu gani ambacho yafanya hapa ndani ya nyumba. Nawasomesha baba yenu yasomesha nyinyi. Kuanzia leo hapa ndani ya nyumba, sheria na masharti yenyewe yatatumika hapa ndani ya nyumba. Wewe mzee utaenda dukani kuanzia hii leo saa hii. Kwanza saa hii twende ni unifuate hapa nyuma yangu kwenye naenda naelekea ukanunulie kitunguu hapa. Ujinga ujinga mimi sijapenda hapa. Wataka kuniletea ufukara, mzidishe ufukara toka kwenye hii nyumba.
Dada, dada, mbona leo lala mapema, kuna nini?
Nimechoka, niache nipumzike dada.
Pole dada.
Asante.
Alafu dada, yule muuza samaki
Mkono.
haridhishi hata kutembea naye, afadhali Ngao.
Bahati, umri wako utafika wa kupenda, utachagua maskini wala tajiri. Mi nampenda Ng'andu na wala si Ngao.
Haya, kazi yangu itakuwa nikichukua samaki wa bure tu.
Penda vya bwerere sana.
Bahati, yaani nyinyi watoto usiku wote mjalala huu. Usiku wote mwafanya nini? Na wewe Ridhaa, ile tabia ndio kuona nayo iwe mwanzo na mwisho kurudia tena kwa tabia kama hiyo. Sawa?
Sawa mama.
Bahati, usimshike tabia zake huyu.
Atakufanyisha vibaya, sawa?
Sawa.
Kuanzia hii leo hakuna kwenda sokoni wala kuna nini. Wewe sio kufanya mlinzi saa hii hapa. Mlale.
Huyu mama leo ametuchachia. Lakini dada tulale.
Samaki, samaki, samaki. Maraba. Samaki, samaki, samaki.
Jamani, kaka Kesheni alianza lini biashara?
Sijui, lakini si sawa na kuiba.
Kweli kabisa. Afadhali angeuza sokoni kuliko kuzungusha. Hivi ni nani atakayempenda anavyonuka boko?
Mapenzi si harufu. Maskini na matajiri wote wanaoana dadangu.
Hehe, dada we. Maneno hayo ni ya karne 19. Na saa hii tuko karne 21. Mambo ni digital. Tafutia mahali pazuri mama eh.
Usi uangalie visura vyao.
Maskuti. Shako mwangalie.
Mjipara mafikiria mwapenda, mwajaribu yule nkaka wa mtu, kwani nyinyi mwampenda?
Kwani aliyekuambia kwamba yakutaka nani?
Wanuka bobwe, wewe wampenda.
Simpendi wala pia sikupendi.
Sura si wamparama hizo kama vijikalio vya beberu.
Eh, kwenda wewe.
Vione vile. Oh.
Dashani.
Naam kaka.
Na huyu naye ni nani?
Ni rafiki yangu. Naitwa Hafsa. Shani, huyu ni ule kaka Kung'andu.
Ehe, dada yangu ndio mimi. Alafu dada zangu, mnajua maana kuu ya kusoma? Ni kugeuza kioo kiwe dirisha la maisha yako. Mmenielewa dada zangu?
Ndiyo, tumekuelewa. Asante sana kwa usia wako. Maneno yako tutayazingatia na tutafanyia kazi.
Na mimi pia nashukuru kwa kunielewa.
Asante.
Alafu dadangu, kuna pesa kidogo hapa ni ya kesho break, sawa?
Asante kaka.
Haya. Haya, kwaherini, nendeni.
Hata ukikosa kunikubalia mama, mimi nitaolewa na Ng'andu.
Ridhaa!
Be kaka.
Ulikuwa wapi dadangu? Nimekutafuta sikuoni, ulikuwa wapi? Sawa dadangu. Mimi narudi zangu kazini. Ila usithubutu mawazo yakakuzonga. Niko pamoja na wewe. Kwani kipendacho roho huwa ni dawa.
Asante kakaangu.
Usijali dadangu. Mungu atakusaidia. Na mimi pia nitakuombea kwa Mungu.
Nashukuru kakaangu.
Bye.
Ah, kaka huyo. Poa. Dena, wacha nikupatia makavu.
Niambie mkali wangu.
Mimi ndimi mkali wao. Niko na CCTV.
Nakupata.
Zaidi ya zote, nikwambie hata kama mapenzi umahaba ni uwe.
Leta maneno.
Huyo wa mwenzetu ya muuza samaki. Ah, mahaba ni kindwele.
Kwa nini useme hivyo ndugu yangu?
Mpe mia, mpe mia nikupe makavu mimi. Wanijua zangu mimi. Nipe mia nikupe uondo. Kaka, kaka. Dena, Dena. Wengine bana, sisi tuko na CCTV.
Ndio hiyo.
Yeah.
Ah, leta maneno sasa.
Nakubali. Pesa basi.
Pesa hiyo.
Haya, nakupatia maneno. Ng'andu, wamjua Ng'andu yule muuza samaki? Nilimuona na jicho langu hivi akipigwa kibao na mamake Ridhaa. Live and clear.
Kibao.
Nakwambia acha.
Du.
Babu zangu na
Hebu nipe uhondo, nipe uhondo.
nakwambia kingia cha kike. Mwanangu. Pesa tafuta kufa yule. Kile chake nkifo kile baba.
Wacha.
Nakwambia hivi, mwambie Ng'andu achane na yule mtoto, maji si yake. Maji mazito. Make Ridhaa vile alivyo, alikula akashiba maovakado.
Na msuri.
Kuja kupigwa teke. Bye basi. Acha niende. Haya, asante. Da. Cha Mungu, yani watu kama hao ndio wanaenda peponi hao mapema na asubuhi. Ndio nakwambia ni piga ua, piga ua pale, chapati mbili na supu, yani chwa potelea mbali, uchawi ushiki mentali. Woo! Jamani, watu watakufa wadogo siku hizi. Malaika au nani yule? Wale nikipata yule sijui mfanye nini mimi. Sijui nianze vipi yani sijui.
Kaka. Kaka.
Naam.
Vipi?
Poa, mambo?
Safi.
Niambie.
Poa.
Ah, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Aida.
Aida.
Yep.
Jina zuri mashallah.
Asante.
Na mimi ni mkali wao.
Oh.
Ah, mtoto umetulia.
Kweli?
Haki ya Mungu.
Naomba 100 basi.
Da. 100? Ah, kidogo changu pia utasherekea nawe.
Ndio. Nitashukuru. Asante.
Haya, tia baraka basi pesa yangu. Ah, jamani utatuua sisi.
Sijali, mambo madogo.
Ah, lakini sawa. Ah, baadaye.
Poa.
Kaka.
Ah, kaka huyo.
Nimekuona ni kama unatupeana kitu pale. Ile pesa ushaihongana nini ndugu yangu?
Kaka, mambo mengine usifuatilie. Ukitoa kitu subiria fadhila kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu vile.
Ah, na vile kuna kitoto kikali pale ndani.
Mambo mengine madeni yale, mimi nadaiwa pale. Kwa Mungu aibu ile kaka. Umenisaidia kweli lakini aibu ile.
Haya sawa ndugu yangu.
Ah.
Mwenye nyumba. Odi. Odi.
Karibu. Karibu mpaka ndani. Ala, kumbe naye kaka. Karibu.
Asante dada.
Karibu kakaangu, kae.
Magharibi yamekaribia dadangu.
Karibu kakaangu, jisikie huru.
Asante dadangu. Mashallah. Dadangu, naona maisha yamekuelekea siku hizi. TV ndani ya nyumba, makochi.
Gharama tu hizo. Ridhaa. Ridhaa.
Be mama.
Mlete mjomba wako maji.
Sawa mama, naja.
Dadangu ni msanii wa wapi yule? Mbona yuarukaruka vile? Sijamjua mimi.
Wewe hata ukimjua kakangu atakusaidia na nini yule?
Ha, mjomba ni wewe?
Ah, mjomba. Habari za siku nyingi mjomba.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, mbona umepotea mjomba wangu?
Ah, maisha tu mjomba wangu.
Ah, umekuwa mjomba wangu kitambo.
Ah. Binamu zangu uko vipi?
Hawana neno mjomba. Habari za siku nyingi lakini.
Salama.
Ridhaa, tuendelee na shughuli zako.
Be mama. Sawa.
Vipi kakaangu, mbona jioni kwema huko ulikotoka?
Ni kwema ndugu yangu, nimekuja kusalimia tu.
Sawa kakaangu, kama kuja tusalimia sio lazima. Karibu.
Lakini dadangu mmesusa kuja kijijini.
Kazi tu kakaangu.
Ah, bwana shemeji.
Ah, bwana Shemegi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ah, vipi nyumbani shemeji?
Nyumbani kwema ndugu yangu.
Wazee nyumbani na ndugu zote nyumbani huko wanaendelea vipi?
Nashukuru. Wazima.
Wajua ni muda mrefu sana umepotea mpaka sasa nashindwa kwani.
He.
Si dada, ni salamu tu.
Wewe humjui huyu, mimi ndo namjua.
Basi shemeji bwana, acha mimi nitoke niwache muendelee tuna mazungumzo.
Mambo Ng'andu.
Poa, mbona hivi?
Ulipotea tu sana. Mbona hata siku hizi utuletee samaki? Kwani?
Ridhaa, umenishtua kweli kweli, ulivyonituambia mpaka hapa. Okay. Si biashara. Labda nije tu kwa ajili yako. Kwani lile kofi nililopigwa siku ile bado nalihisi mpaka sasa hivi.
Pole sana. Wajua Ng'andu, nikikukosa huwa naingiwa na wasiwasi mwingi sana.
Nafurahi Ridhaa kusikia hivyo.
Si Ridhaa yule pale.
Hivi mkali wao, unajua kile kinachoendelea pale?
Mwenye macho ambiwi tazama. Yule Ridhaa pale, si wamuona?
Ah, muuzaji samaki yule hawezi kumng'oa Ridhaa.
Endelea. Fikiri utakomboa lakini muwezi yule jamaa. Mimi nakwambia kweli. Hata ukienda kwa babu huwezi.
Sikiza nikwambie. Mimi ni mtu mwenye hela zangu. Huwezi ukanidharau bwana.
Hivi wafikiri mapenzi yanaendeshwa na pesa? Eh? Mwangalie Ng'andu vile anavyong'oa mtoto alafu asema kuwa pesa. Mimi na pesa.
Sikiza, sikiza mkali wao.
Hamna kitu. Mimi nakusikiza kweli.
Sikiza mkali wao. Nimekununulia chai na nikakulipia kila kitu. Yaani saa hii pia, eh?
Fadhila zako ndo waziongea hapa kwangu, si ndio?
Yaani Mkali wao, kila siku tunakosana hivyo.
pesa ndio nini?
Sikiza. Mimi na wewe tunakosana hivyo.
Sasa wacha nikwambie, kama yule mtoto utampata, endelea na pesa zako, lakini umpate nitamwambia Ng'andu bana mbebe huyu mtoto.
Sikiza wewe.
Ah, mama.
Leo mwanangu, leo umerauka.
Unajua ilikuwa asubuhi sana, alafu vile bamvua limebadilika nikatoka asubuhi. Nikaona nisikusumbue niende kwanza nikirudi ndio tusalimiane vizuri. Lakini nimefaulu nashukuru, sijua tena.
Sawa. Leo umepata samaki wazuri. Kwa vile walivyo hawa.
Tushazoea mama, tufanyaje sasa?
Hawafikishi hata saa 6 watakuwa
Sawa mama, hata mimi naomba Mungu.
Inshallah.
Haya, sawa, uko ndani.
Ingia wewe kwanza nikakupikie chai mwanangu.
Haya.
Mimi ndipo uende ukazungushe.
Nipe raha baby, nipe karaha lady, you are the only one baby.
Mambo zenu?
Poa poa.
Da, naona chombo kile.
Si maji yetu yale.
Kwani tayaoga.
Ridhaa.
Mambo.
Poa, kwema.
Nashukuru. Ningoje nikachukue pesa.
Ah, sawa. Da. Barabara yaungua hii.
Pole kwa kuchelewesha.
Ah, kuna shida.
Lakini Ng'andu, najihisi mwenye furaha sana kupendwa na wewe.
Ah, usijali Ridhaa. Wewe ndio faraja ya moyo wangu pindi upatapo dhiki.
Asante sana. Maneno yako matamu hayaachi kuniweka hoi.
Asante sana. Basi kuna kizawadi hapa nimekuletea kile cha kawaida.
Asante, na hii pesa ni ile ya kawaida.
Mjinga mkubwa. Nilikwambia nini kuhusu huyu muuzaji samaki?
Mama, si muuzaji samaki huitwa Ng'andu.
Eti mama si muuzaji samaki yeta Ng'andu. Yanihusu nini? Lanihusu? Wewe nadhani hujanijua vizuri wewe.
Mamangu ni mkali. Achana naye, nishamzoea.
Lakini mama ni mkorofi.
Ah, mjui.
Lakini sawa. Sasa sweetie.
Naam?
Naona pasharibika hapa kaliki. Mimi wacha niwahi, nenda nyumbani.
So watoka uenda wapi?
Nenda nyumbani. Sasa nitakaa hapa nitafanyaje? Akirudi mama
Habari zenu?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, mjambo?
Jambo, sijui.
Salama.
hapa.
Ashaenda zake huyo, mwache. Wewe baki na mimi utaongea.
Basi.
Kuna kijana pale mlangoni nataka mkamshughulikie. Aniudhi sana. Sawa?
Sawa.
Mama hapo hapo.